Yanadumisha dhana iliyoasisiwa na waasisi wetu wa taifa. Kuweka ulinzi wa nchi yetu ni jukumu la kila mwananchi. Hivyo askari wa jeshi la akiba wamekuwa ni nguzo muhimu sana kwa vijana wetu wanaomaliza mafunzo haya kwa kuwapatia ujuzi wa kufanya mambo mbalimbali. Pia wanafunzi hao wamekuwa wakitumika katika serikali za mitaa kwenye kusimamia utekelezaji wa sheria ndogo, ukusanyaji wa ushuru na mapato, kujenga na kuokoa, kulinda majanga na kuokoa majanga yanayojitokeza katika wilaya zetu. Sheria na dhifa hizi za kitaifa na operesheni mbalimbali zinazokuwa zikiendelea katika nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha, kwa heshima kubwa ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Saidi Mtanda, nipende kutoa pongezi zetu za dhati kuwapongeza vijana hawa ambao wanaenda kuhitimu siku hii ya leo. Tumeona wakionyesha vipaji mbalimbali, wengine wamecheza nyimbo hapa. Tunaona vijana wetu wana vipaji vingi. Hatakaa nyumbani idle au wakae vijiweni au wawe wanazurura zurura tu mitaani bila kuwa na shughuli yoyote. Hivyo nitawakaribisha ofisini kwangu mkishirikiana na mshauri wa jeshi la akiba ili tuweze kujua ni kwa namna gani tunawasaidia vijana wetu waweze kujiwezesha kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hizi shangwe inaonyesha wazi kuwa vijana hawa hawatalala usingizi. Na kwa shangwe hii inaonyesha wazi kuwa
Tunapaswa kufahamu kuwa mafunzo haya ni muhimu sana kwa ulinzi wa taifa letu na hatuna budi kutoa ushirikiano na kuyapa umuhimu stahiki. Vijana mnaohitimu mafunzo katika kipindi hiki cha miezi 4, ambao ndio baadhi yenu mko hapa leo, mmepata mafunzo mbalimbali kama mlivyosema wenyewe katika risala yenu. Mmepata mafunzo ya uraia na uzalendo, mmepata mafunzo ya matumizi ya silaha, mmepata mafunzo ya mbinu za kivita, usomaji ramani, uhandisi wa medani, usalama wa raia na taifa, ukakamavu na utimamu wa mwili, huduma za kwanza, uokoaji wa watu na mali zao na sheria za mgambo. Ni wazi kuwa mafunzo yamewajengea kuwa askari bora wa jeshi la akiba wenye utayari na uwezo wa kuitikia wito kwa kulitumikia na kulilinda taifa kwa nidhamu na weledi. Na hili mmelithibitisha tangu asubuhi tumekuwa hapa. Tumeona ukakamavu wenu katika gwaride, mko wakakamavu kabisa. Tumeona jinsi mmeonyesha mlivyo timamu na mlivyoiva kupitia maonyesho mbalimbali mliyoyafanya, maonyesho ya singe, maonyesho ya kwata ya kimya kimya, maonyesho ya kareti. Kwa ukweli mmeiva. Hebu jipongezeni kwanza. Mmeiva, mjaiva? Mmeiva, mjaiva? Mko hapoitwa? Mko tayari kuyatekeleza aliyoyasema mkuu wa kamandi? Haya, nawashukuru. Lakini pia ni matumaini yangu kuwa niwapongeze pia. Haya yote nasema mmeiva, lakini msingeiva kama sio mafunzo na umahiri wa wakufunzi wenu. Hongera sana mkuu wa kamandi. Hivyo ni matumaini yangu kuwa mtakuwa mfano bora kwa jamii yetu kwa kuendeleza nidhamu, uzalendo na utii kwa mamlaka kama mlivyoonyesha kwenye kiapo chenu. Kile kiapo sio cha mchezo mchezo. Mmeapa dakika chache zilizopita au masaa machache yaliyopita, si ndio? Mmekielewa kile kiapo? Mmekimaanisha? Mnaelewa kinatakiwa kudumu mpaka lini? Mpaka haya, mpaka kufa. Tukakilinde hicho kiapo chetu Na kuyatekeleze hayo ambayo tumeyaahidi. Mafunzo mliyoyapata ni ya awali, hivyo hakikisheni mnashiriki katika mafunzo ya uongozi mdogo, mkubwa na ya kujikumbusha, yani refresher courses, pale fursa zinapojitokeza. Na hili mmelisema pia katika risala yenu, niwahakikishie. Haya basi, taifa linawategemea, mtambue hilo na muwe mabalozi sahihi. Ulinzi wa taifa kama ilivyokwisha elezewa, si jukumu la serikali peke yake, si jukumu ya vyombo vya ulinzi na usalama, bali ni wajibu wa kila Mtanzania, na ndio msingi wa mafunzo mliyoyapata. Hivyo mnapaswa kuwa mstari wa mbele katika kulinda amani na usalama, kudumisha uzalendo na mshikamano wa kitaifa, kujitolea kwa maendeleo ya jamii, kuwahamasisha vijana wengine kushiriki mafunzo hayo na kuitikia wito wa kitaifa kwa ujasiri na uzalendo.
Mikoa yote ya Tanzania bara. Ninayo furaha kubwa sana kwa uwepo wako kuhitimisha mafunzo katika mkoa huu hapa Mwanza siku ya leo. Lakini pia napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa jinsi inavyowezesha Kamandi ya Jeshi la Akiba kutekeleza majukumu yake ya msingi, ikiwa ni pia kutenga bajeti kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya kamandi eneo la Mkiwa. Tunashukuru sana, na naomba kwenye hili niseme wazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Ulinzi, tunakushukuru. Na hivi tunavyoongea ujenzi wa jengo la kudumu sasa la utawala la kamandi ya Jeshi la Akiba liko asilimia, niseme liko nusu. Nafikiri mpaka mwezi wa pili mwakani pengine tutakuwa tunaweza kulitumia ile jengo. Tunashukuru. Lakini pia napenda kumshukuru kwa dhati mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Jacob John Mkunda ambaye alitamani kama nilivyosema mwanzo kuwa na sisi hapa leo, lakini kama inavyofahamika majukumu yake ya kulinda amani na ulinzi wa nchi ni makubwa, na yeye kwa wadhifa wake amepanga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi chote cha mafunzo cha wiki 18, askari hawa walijifunza masomo na mazoezi mbalimbali, mbinu za kivita, ujanja wa porini, usomaji wa ramani, silaha ndogondogo, kwata mbalimbali, utimamu wa mwili, huduma ya kwanza, elimu ya zimamoto na uokoaji, elimu ya uhamiaji, upigaji wa shabaha na ujasiriamali. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia siku ya leo, askari wote hawa wameweza kukidhi vigezo vya mafunzo ya awali ya Jeshi la Akiba na wako tayari kwa majukumu yoyote ya kitaifa watakayopangiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Kwa majina naitwa MG Jafet Gange Nzinza, askari wa Jeshi la Akiba niliyehitimu mafunzo leo hii. Kabla mambo yote, ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha toka mwezi wa 4 tarehe 1 mpaka leo mwezi wa 8 tarehe 15 kuhitimu mafunzo haya ya Jeshi la Akiba. Yapo mambo mengi sana niliyojifunza. Nimejifunza mambo mengi sana katika kozi hii ya Jeshi la Akiba. Kwanza nimejifunza ujanja wa porini, jinsi gani ninaweza kutumia mbinu za kivita ninapokuwa katika medali ya mapambano. Pia nimejifunza uokoaji pale ambapo jamii itakuwa imesongwa na moto, jinsi ya kuzima moto. Pia nimejifunza matumizi ya silaha. Pia nimejifunza uzalendo katika nchi yangu ya Tanzania. Nimeona kwamba mimi kama askari nina jukumu sana la kulinda raia pamoja na mali zao.